Ujue mfumo wa Automated Manual Transmission.
Na Mfilinge.
AMT, Automated Manual Transmission, ni aina ya gearbox ya manual, lakini imewekewa mfumo wa kujibadilisha gia wenyewe bila dereva kukanyaga clutch au kubadilisha gia kwa mkono. Unaitwaje kwa Kiswahili? Kwa kawaida huitwa gearbox ya manual yenye kujibadilisha yenyewe au manual iliyoboreshwa kwa automation. Inafanyaje kazi? AMT inafanya kazi kama manual ya kawaida, ila kuna mfumo wa umeme unaosaidia. Moja, ECU, kompyuta ya gari, hupokea taarifa kama speed, RPM na nyinginezo. Mbili, ECU inaamuru. Actuator ya clutch inabonyeza clutch yenyewe. Actuator ya gia inabadilisha gia. Tatu, gia hubadilika bila dereva kufanya chochote. Kwa kifupi, dereva anaweka tu D drive au R reverse, gari linajibadilisha gia lenyewe. Imeundwa na vifaa gani? AMT ina vitu vikuu hivi: gearbox ya manual, gears za kawaida, clutch kama manual, clutch actuator, motor au hydraulic, gear shift actuator, ECU transmission control unit, sensors mbalimbali, speed sensor, position sensor, wiring system, nyaya za umeme. Vitu gani vikiharibika mfumo unakuwa haupo sawa? Hizi ndizo shida kuu zinazotokea. Moja, actuator kuharibika, gari halibadilishi gia vizuri, linachelewa au linajigonga, jerks. Mbili, clutch kuisha slash kuharibika, gari linatetemeka au linapoteza nguvu. Tatu, sensa kuharibika, ECU inapokea taarifa zisizo sahihi, gia zinaweza kuruka au kugoma kabisa. Nne, ECU kompyuta hitilafu, gearbox inaweza kugoma kabisa na gari linaingia limp mode, hali ya dharura. Tano, mafuta ya gearbox kuwa mabaya au machache, mfumo unakuwa mgumu na uvaaji wa vifaa unaongezeka. Sita, wiring, nyaya kuharibika, mawasiliano yanakatika na mfumo unachanganyikiwa. Faida za AMT: mafuta yanatumika kidogo, economical. Ni rahisi kuliko automatic halisi. Gharama ya matengenezo ni ndogo kuliko automatic. Hasara: kubadilisha gia kunaweza kuwa na mtikisiko kidogo. Haiko smooth sana kama automatic ya kawaida, AT au CVT. Hitimisho, AMT ni mchanganyiko wa manual na automatic. Unarahisisha uendeshaji lakini bado unategemea sana vifaa vya umeme. Ukiona gari linachelewa kubadili gia au linajigonga, mara nyingi tatizo huwa kwenye actuator au clutch. Tunaishia hapa na kesho tunaendelea na mfumo mwingine kuujua kiundani zaidi mpaka tumalize yote sita. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge SK. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV kusubscribe na kushare.